Unajua Mambo Kofi?
Ndio.
Mnafanya naye biashara?
Ndio.
Nasikia huwa kuna hela anakupatia. Mimi Mambo Kofi aliwahi kwanza niwahi kumweka mahabusu mimi zamani siku mbili nimemlaza. Hajawahi kusimulia. Mimi naona mshirika mimi naujua siku nyingi huu.
Hapana, sijawahi.
Muulize mimi kule Moshi nimemweka mahabusu siku mbili. Aliwaibia watu wa Usambara, chama cha Usambara. Cha Usambara ni wapi wale? Wa Lushoto.
Ndio.
Na alipotoka kule mahabusu akasema, akaandika na barua na mkataba kwamba niliwaibia milioni 600 nitawalipa. Akaandika mwenyewe kwa maandishi yake. Sasa huyu anasikia huwa anakupa hela bwana.
Hata simjui, sijakutana naye.
Huyo Mambo Kofi eh?
Ndio. Ila huwa nawasiliana naye. Hata leo tunasikia ndio maana nimekuja.
Mnawasiliana kumbe tena, alafu hamjuani.
Ndio. Kwa email na simu.
Sasa mnawasilianaje? Sasa kama ni mteja wenu, sina maana kuna hela mnapata.
Sisi kitengo tuna kwenye KDCU namna tunapo negotiate mikataba, tuna kitengo cha manunuzi ambacho kinaitwa export kiko Moshi. Kwa hiyo wateja wetu wote kwa maana ya mawasiliano huwa wanaanzia Moshi. Kwa hiyo sisi kwenye email zetu za mawasiliano pamoja na KDCU tunakuwa copied. Kwa hiyo ndipo hapo tunapokutana. Hata sasa hivi huyu Mambo Kofi aliconfirm kahawa mwezi wa 7, akachelewa kutuma mikataba. Alafu leo ameamka anapush mikataba kwamba mikataba imeisha. Ile toka ameisaini kuna mabadiliko ya bei. Kwa hiyo nikawa nimemwambia kwamba hatuwezi kusaini hii mikataba labda kama unafanya amendment kutokana na muda ambao umekaa. Kwa hiyo ndivyo ninavyofahamu.
Lakini zipo, mimi na ushahidi hapa, mmekuwa mkipokea hela kutoka kwa watu. Usiseme hakuna bwana. Mimi nafikiri nakuja hapa nabahatisha. Yaani katibu mkuu naweza nikatoka Dodoma huko nakuja huko kwa kubahatisha. Basi na Mheshimiwa Rais hafai kunipa mimi ukatibu mkuu. Ngoja twende polepole. Wala uhitaji kuona tabu. Hii namba yenye 0769829502 ni ya nani?
07.
69 829502.
Ni ya kwangu.
Eh?
Ni ya kwangu.
Unaona sasa? Sasa unaona wenye namba wanazijua. Uwe ni ya kwako.
Ndiyo.
Uwe inapokea pokea hela. Ni mtumishi wako au ni mtendaji?
Ndio.
Yuko wapi? Namuhitaji. Mwite, moja wao mwite. Mwiteni Witness. Sasa mbona yuko kwenye kikao changu? Si ndio jamani? Ehe. Nani sasa Oscar Mjuni? Ah, wewe ndio msafi. Oscar Mjuni naye anapata. Akaunti yako ya CRDB ni 00110026001. Uongo.
6
Na akaunti yako inaishia na 1 001.
0 0 0 0.
Eh? Ya, hata kama inawezekana labda hii 1 labda nimeiweka kwa makosa. Lakini kuna 6 alafu 00.
Ndio.
Yes, ndio akaunti yako. Inawezekana
6700.
sawa. Si Oscar Mjuni Dominic.
Ndio.
Ilikuwa ni CRDB tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka huu. It was iliingizwa sio kwa benki, yani iliingizwa benki, lakini ilikuwa ni saa 2:07 usiku. Ulipata shilingi milioni 1 kutoka kwa wale wale rafiki zako ambao wanakuingizia.
Ndio.
Uongo.
Hapana.
Wewe ule Oscar Daniel Dominic tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2020. Hii namba 0789 367001 ni ya nani?
Ndio. Ni ya kwangu.
Airtel.
Ndio.
Tarehe hiyo sikumbuki muda, ilipokea shilingi milioni 1.
Ndio. Kweli najua zaidi.
Ha? Sibahatishi, hiyo ina uhakika. Whitney, unaitwa nani?
Six
Nani?
6.
Akaunti yako ya CRDB na yenyewe inaishia na 6000. Yes. Tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu na yenyewe ilipata mgao. Si huu ni mgao? Tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu saa 8:01 Whitney uliingiziwa milioni 2,400,000. Zilikuwa pesa za nini? Maka anapokea nyingi mpaka hakumbuki. Uliambiwa umpe nani hizo hela? Umpe mtendaji mkuu au mwenyekiti? Unaweza kukumbuka ulipata milioni 2,400,000. Tunataka tumalize haya majungu. Ndio?
Sababu hizi hela benki nzuri zinaonyesha aloingiza. Tunamaliza kesi, si ndio OCD? Pesa zinaonyesha aloingiza hizo pesa ni nani. Hazinaga majungu hizi. Kwa hiyo tunataka ninyi mtuhakikishie hizi pesa kama sio za rushwa, na mtu atuambia zilikuwa ni za matumizi gani na ziliingizwa na nani. Si uzuri ndio hivyo. Sasa natoa maagizo yangu sasa kama ifuatavyo. Sasa ninachotaka ni usafi, tuangalie. Sasa naagiza ifuatavyo. Sawa bwana Juvenal.
Naam.
Ninachotaka sasa ni kujua wewe una akaunti kwenye benki ngapi?
Moja.
Benki moja. Benki gani?
CRDB.
Haya, nahitaji nipate benki statement yako tangu tumeanza huu mwaka mpaka leo.
Sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Vivyo hivyo na Whitney. Tangu tumeanza huu mwaka mpaka tarehe ya leo, nahitaji benki statement yako. Vivyo hivyo na Oscar. Sawa?
Ndio.
Hizo statement zenu za benki nizipate Dodoma tarehe 30 mwezi huu. Sawa?
Sawa sawa.
Yes. Ili sasa tuweze kuona kwamba haya ni majungu au hizi taarifa zina ukweli. Si ndio?
Sawa.
Hii mimi cha msingi ninachowaambia ni hicho jamani. Kama mnataka kupata uhakika wa hicho serikali inachokifanya, pateni pato lenu dogo ambalo halitatuletea kelele.